Ninachokiona kwamba shida ni moja tu, shida ni moja tu. Mangungu anajua kutuumiza. Yaani kiuhalisia Mangungu anajua kutuumiza, Mangungu anajua kututenda. Yaani mapenzi yanatutesa, maisha yanatutesa, lakini pia mpaka Simba inatutesa mpaka inapitiliza.
Mangungu anahusikaje mzee wangu?
Mimi naomba wale wote ambao waliosema Mangungu mitano tena, ni kweli Mangungu Simba mitano tena. Leo natakiwa waseme kabisa, wote wainuke. Wale wote wasema Mangungu ni kiongozi bora, Mangungu mitano tena, na leo waseme tena Mangungu mitano tena ni kiongozi bora kwa klabu ya Simba.
Kwa nini lawama zimuangukie Murtaza Ali Mangungu?
Wewe kwamba sisi tumlaumu nani? Sisi Simba chaka yetu mashabiki ni Mangungu, ndio mwenyekiti wetu. Siku zote kwamba klabu ya Simba sisi tunamwataki Mangungu, ndio bosi wetu, hatuna bosi mwingine.
Lakini si mmesajili?
Tumesajili sasa, umeona ndugu yangu, shida sio kusajili, tunaangalia aina ya mchezo ambao tucheze. Tumeongoza goli mbili ndugu yangu, goli hizi mbili. Wachezaji wanacheza kana kwamba hata posho na mishahara walipo, maskini ya Mungu ya Rabbi. Haiwezekani kabisa. Esperance de Tunis hapa kwa Mkapa Benjamin tunawapiga goli mbili, baadaye zinachomolewa na dakika za jioni tumenusurika kutoka bila pointi moja katika Benjamin kwa Mkapa. Hii ni aibu kubwa sana, na ni aibu, na ni aibu, na ni aibu. Na maana mimi nasema hivi, ifike pale ikiwezekana mashabiki wa Simba watu kidogo tujitambue. Ikiwezekana kwamba mechi nyingine kwa mekitisha tusiingie uwanjani wote, tuwasusie kwa mechi yao.
Unataka kususa?
Nakwambiaje, ifike pahala Simba inakoelekea inapasa mashabiki wa Simba, sawa, mashabiki wa Simba tuingie mgomo wenyewe, tusiingie uwanjani, alafu tuone viongozi pale kwa sababu ya nani? Kwa sababu haiwezekani wanaleta jeuri, kwa sababu wanajua sisi kwenye mechi tunaingia kama leo mbona kama utani hivi, watu ni wengi, mechi juzi watu ni wengi, na ndio maana hata kama tunapopiga makelele na kueleza jamani, tatizo nini, semeni, hawasemi, wanajua take usitake, mashabiki wa Simba tutaingia uwanjani.
Sio kwamba Esperance de Tunis walikuwa na uwezo mkubwa mbele ya Simba siku ya leo.
Ana uwezo gani? Ana uwezo gani? Kama tumeweza kumgaragaza goli mbili bila, baadaye zinakuja kuchomolewa zote, na Simba unaiona inacheza kama timu ambayo iko katika mafunzo. Simba sio Simba hii jamani, hii Simba sio tujazoea. Hii Simba tujaizoea, maskini ya Mungu. Mangungu anatesa.
Malaika na sio Yanga hapa.
Sasa nimefanya
Sio Yanga hapa.
Hapo ngoja, mimi nafanya interview.
Sawa, sawa.
Nafanya interview.
Pole sana, pole sana, pole sana. Sasa subiri kwanza, subiri kwanza. Jamani, naomba nizungumze kitu.
Mbona mmevamia interview?
Ni kweli. Naomba nizungumze kitu kimoja. Nikiwa kama nahodha wa mashabiki wote. Sisi na Simba ni watani wa jadi, si ndio? Huyu ndugu yetu Malaika aliahidi kama endapo Yanga itatoa hata sare japo kidogo kwa National Ahly, basi wana Yanga wote ikiwemo kapteni mimi, ikiwemo Nasoro na wengine wote ambao hawajafika hapa, basi tununue shanga tumveshe. Bana, hukutoa ahadi hiyo? Kumbuka.
Sema. Hiyo ni AI.
Wewe Wewe.
AI. Hapana ndugu zangu. Huo ni utani jamani. Ni utani.
Hapana.
Huo ni utani. Hamna. Msifanyie. Huo ni utani bwana. Huo ni utani jamani. Mbona jamani, jamani. Jamani. Huo ni utani jamani. Sio jamani, sio. Huo ni utani bwana. Msiniveshe shanga bwana. Msiniveshe shanga. Nasoro, Nasoro. Nasoro, Nasoro. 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 Nasoro.
Ahadi ni Ahadi ni deni.
Nasoro.
Wewe.
Ahadi ni deni. Ahadi ni deni.
Lazima ujue.
Ahadi ni deni.
Kwa Yanga lazima.
Sasa mnanikosea.
Tulia kwanza.
Tulia.
Mnanikosea bwana, huo ni utani tu bwana. Huo ni utani.
Yanga sio kama Tulia.
Huo ulikuwa ni utani. Ule ulikuwa ni utani tu.
Tulia.
Tekeleza.
Ulielewa Yanga anacheza na
Jamani, ahadi ni deni.
Alafu unamchukulia
Ahadi ni deni.
Niliona National Ahly lazima atashinda.
Atashinda. Ulijua ni Esperance.
Unajua Esperance?
Ulijua ni Yanga anacheza. Yaani Mimi sichezi na wewe.
Ngoja, subiri kwanza. Wewe nikwambie, subiri kwanza.
Umenielewa?
Yanga hii Engineer Hersi ameinvest, ameitengeneza kwa nguvu kubwa. Wewe unakwenda kuiahidia. Unatoa ahadi. Sasa umevaa shanga. Hapana. Tulia wewe. Tulia. Uliahidi kuahidi.
Jamani.
Malaika.
Kuahidi sio shida.
Sio shida nini?
Shida ni kuvaa.
Sare ilipatikana, Ilikuwa ilipatikana.
Shida ni kuvaa. Umevaa hujavaa?
Imepatikana sare.
Imepatikana. Kinachofuata?
Hiyo ni AI. Sio mimi.
Tulia.
Jamani, nisameheni.
Mimi hapa ndo Nasoro Yanga. Taratibu. Taratibu. Katika interview yako ulisema Nasoro Yanga, sawa, Kizinga, kama Yanga itatoa suluhu na National Al Ahly, sawa, nikuveshe shanga.
Uliahidi mwenyewe ndugu.
Uliahidi.
Sio AI, ulikuwa ni wewe.
Sio AI, uliahidi
Na miwani yako hivyo hivyo.
Bila kulazimishwa.
Mimi au
Muombe msamaha Hersi. Muombe msamaha.
Kama unataka niivue, usiondoke nayo, muombe msamaha
Muombe msamaha Hersi. Muombe msamaha Hersi. Ametengeneza Yanga kwa muda mrefu.
Tutakupeleka mpaka kwako. Kama unataka muombe msamaha Hersi.
Muombe msamaha.
Afadhali. Jamani, jamani.
Muombe msamaha.
Nasoro.
Wewe tulia.
Nasoro.
Kama unataka nakuvesha hata.
Nasoro, Nasoro. Nasoro.
Kuvesha hata kiunoni.
Nasoro, Nasoro.
Hii ya kwako.
Muombe msamaha.
Hii ya kwako.
Nasoro, Nasoro.
Muombe msamaha. Muombe msamaha. Omba msamaha.
Muombe msamaha Engineer Hersi.
Muombe msamaha.
Muombe msamaha.
Muombe msamaha.
Jamani.
Omba msamaha.
Muombe msamaha.
Engineer Hersi. Engineer Hersi. Engineer Hersi.
Moja tunakwambia hivi.
Tulia,
Kitu cha kwanza, ngoja kwanza.
Yaani semeje?
Moja, muombe msamaha Engineer Hersi. Mbili, tuombe msamaha na Yanga wote. Tatu, waombe msamaha wachezaji wa Yanga.
Haya, omba.
Huwezi kutuletea dharau kiasi hicho.
Haya, sawa.
Sawa.
Fanya hivyo, utaki tufanye adhabu yetu.
Sawa. Sawa mashabiki.
Haya, omba.
Sawa.
Sawa, omba.
Sawa. Jamani, Engineer Hersi. Engineer Hersi. Hapa sijatumia miadadati, sijatumia visungula, sijanywa bia, sijavuta sigara, niko na akili zangu timamu. Niko na akili zangu timamu.
Na uliahidi.
Na niliahidi. Sawa. Nilijua kwamba National Ahly atawashenyenta. Lakini niwaombe, nikuombe Engineer Hersi. Hapa nilipoteleza basi unisamehe. Wewe Engineer Hersi ni bora sana.
Na mimi bado hujaomba. Bado.
Bado klabu ya Yanga hujaiomba msamaha.
Basi
Yanga hujaiomba msamaha.
Engineer Hersi ni kiongozi mkubwa.
Sikiliza. Unatukosea.
Basi.
Unatukosea.
Basi. Mashabiki. Jamani, naombeni mashabiki wa Yanga Africa, wale wote ambao niliwataja katika interview yangu, sawa, basi naomba wanisamehe, lakini kitendo chonifanyia ni udhalilishaji.
Utaahidi tena.
Sawa.
Pia msamaha waombe wachezaji wa Yanga.
Basi.
Omba msamaha wachezaji wa Yanga. Waombe msamaha wachezaji wa Yanga.
Itoe.
Omba msamaha wachezaji wa Yanga.
Basi. Jamani, naomba ni malaika jamani, malaika.
Ainuka.
Omba.
Niwaombe mashabiki, naomba wachezaji wa Yanga. Asante.
Acha, tulia. Omba. Maliza.
Basi jamani.
Ainuka.
Maliza, hajaomba msamaha wachezaji wetu.
Sawa, wachezaji na wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga, naombeni mnisamehe. Inatosha.
Pacome amekusikia.
Maana inatosha.
Lakini tena wachezaji wa Yanga sio kama wachezaji wenu.
Lakini haya yote kasababisha Mangungu yote tungeshika mimi singefungwa hizo shanga. Mmenichanganya bwana Johnson Tweni. Mmenichanganya bwana mimi.
Usirudie. Unatuogopa, unatuheshimu. Sisi watu wakubwa sisi. Sawa.